Ladies and gentlemen, things are boiling nicely. And Rigathi Gachagua has made sure that he has chased away William Ruto from Mount Kenya. Ninamaanisha nini? Nikope lako sikio tafadhali, niweze kukueleza haya. Niambie mahala ambapo unanitazama kutoka kwayo. Kama uko nchini Kenya niambie county. Kama uko nje ya taifa la Kenya niambie eneo ambalo uliko. Tafadhali sikiliza kanda hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mnamo siku ya Jumatano tarehe 22 Januari mwaka 2025, Naibu Rais Kithure Kindiki, yeye kama kiongozi mkuu kabisa kutoka eneo la Mlima Kenya, aliweza kuwaalika viongozi wote kutoka Murang'a County kwenda afisini mwake upande wa Karen waweze kuzungumza. Viongozi kutoka Murang'a County wanajumulisha Irungu Kang'ata ambaye ni governor, Joe Nyutu ambaye ni senator, wabunge saba kutoka 7 constituencies in Murang'a County pamoja na 54 MCAs kwenda kwenye mkutano upande wa Karen nyumbani kwake Kithure Kindiki. Unajua nini wapenzi watazamaji? Wabunge 5 kutoka Murang'a County walikataa invitation ya Kithure Kindiki. Senator Governor alikataa kwenda kwenye mkutano wa Kithure Kindiki. Aya, 54 MCAs hata mmoja hakuenda kwenye mkutano wa Kindiki. Najua kuna wale ambao wataniambia eti kwamba ninapiga mdomo hapa bure bila evidence. Nataka tuweze kwenda moja kwa moja mpaka akaunti yake Kithure Kindiki. Ukipenda unaweza ukaenda akaunti ya Facebook ama uenda akaunti ya Twitter. Kindiki akasema hivi jinsi ambavyo unaona hapo, around 1 hour ago akaja akasema kwamba Karen, Nairobi City County, Kenya, Thursday, January 23rd, 2025. Consultative meeting with a section of members of parliament from Murang'a County to deliberate on priority development programs and projects. MPs Peter Kihungi Kangema, nasikia Kangema, Betty Maina, Women Rep Murang'a, Edwin Mugo Mathioya and Veronica Maina, nominated senator, were present. So out of the 7 constituencies from Murang'a County, only 2 were around. Kuna wale ambao wataniuliza, Eagle Ezra, unasema kwamba Murang'a County iko na 7 constituencies. What are those constituencies? Number 1, Kangema. Nimemuona hapa hivi mtu mwenye anaitwa Peter Kihungi anawakilisha Kangema. Tuko na Kiharu constituency, Ndindi Nyoro hakuonekana. Mathioya constituency, mbunge wao alikuwa mwenye anaitwa Edwin Mugo. Other constituencies like Kigumo, Kandara, Maragua, Gatanga hawakuenda. Walikataa kwenda kwenye mkutano wa Kithure Kindiki. To make the matter worse, 54 MCAs from Murang'a County hawakufika kwenye mkutano wake Kithure Kindiki, na alikuwa ameita viongozi wote kutoka kaunti ya Murang'a. Women rep alikuwa ameitwa, senator alikuwa ameitwa, governor alikuwa ameitwa, pamoja na stakeholders kutoka eneo la mashinani la Murang'a County, MCAs wote, lakini hawakufika. Even Ndindi Nyoro hakufika. Now it is officially confirmed that Ndindi Nyoro roho yake iko kwa Rigathi Gachagua. It is officially confirmed that Ndindi Nyoro roho yake haipo kwa serikali, kwa sababu kuna wale ambao wataniambia huo mkutano kwani uliweza kuandaliwa kama bila picha. Jinsi ambavyo unaona hapo ndio hiyo Gachagua, Kindiki, unajua ndio hiyo Kindiki hapo wakiwa na mbunge mmoja. Picha ya pili ndio hiyo hapo. Sasa hawa ndio wenye waliweza kufika kwenye mkutano wake. Hawa wabunge wawili, I think mmoja wao anaitwa Peter Kihungi pamoja na Edwin Mugo. Haya, tuko na Veronica Maina mwenye ni nominated senator. Alafu tuko na Betty Maina, mke wake Bwana Wamumbi Eric, mbunge wa Mathira. Sasa Kithure Kindiki ataenda kuambia William Ruto nini, ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya watu hawa wengine wote wakakosa kufika kwa ground, wakakosa kufika kwenye mkutano wa Karen, mahala ambapo Kithure Kindiki alikuwa amewaita waende kuzungumza. Wapenzi watazamaji. Okay, mkutano huu wa Rais William Ruto, mkutano huu wa Kithure Kindiki ambao aliweza kuwaita wabunge pamoja na MCAs na governors pamoja na stakeholders kutoka kwa ground unakuja siku moja peke yake baada ya Rigathi Gachagua kuweza kufanya kikao na MCAs zaidi ya 50 nyumbani kwake upande wa Wamunyoro. Because like one day ago Gachagua aliweza kusema hivi, jinsi ambavyo unaona hapo, the voice of the people is at the grassroots. Our Constitution 2010 remains a game changer in creation and empowerment of the MCAs, who at all times are the voice of the people. In this call, I engaged at Wamunyoro residents and credible MCAs from Murang'a County. They have shared with me what the people of the Murang'a County are saying in the villages we all belong to. This forward-thinking mindset is essential as we aim to create sustainable solutions that will benefit generations to come. Alafu akaweza kuwataja wale wote ambao waliweza kufika kwenye mikutano ama kwenye mkutano wake upande wa Wamunyoro. Ladies and gentlemen, so it is officially now William Ruto aliweza kumsukuma Kithure Kindiki. William Ruto wanted to test Kithure Kindiki's power, kwa sababu ni siku moja tu Rigathi Gachagua ameweza kufanya kikao with almost all MCAs from Murang'a County. Alafu Jumatano usiku Kithure Kindiki anatumia wabunge pamoja na MCAs kutoka upande wa Murang'a County barua waende kwenye mkutano upande wa Karen. Hata MCA mmoja hakuenda. It seems that William Ruto alikuwa anataka kutest nguvu za Kithure Kindiki. Je, anaweza akawaita MCAs waende kwenye mkutano ama Gachagua ndiye anavuma upande wa Mlima Kenya? Na sasa hivi nina imani kwamba William Ruto amekwisha soma kitu. Alimforce Kithure Kindiki aweze kuwaita MCA, hawakuenda. Kutoka Murang'a County hawakuenda. Umeona Betty Maina pamoja na wabunge wawili ndio waliweza kwenda. Ndindi Nyoro, of all the people, Ndindi Nyoro hakukuwa. The chances, probability ya Kithure Kindiki kusalia kuwa deputy president 2027 are zero. Kama na eneo la Mlima Kenya ni ngome la Kithure Kindiki, ameweza kuagizwa aito wa MCAs kutoka Murang'a County, wamekataa. Ni kitu gani ambacho kitafanya William Ruto kuendelea kubaki na Kithure Kindiki kama deputy president 2027 atamtoa? But ladies and gentlemen, why do you think this Murang'a MPs, Murang'a governor, Murang'a senator and MCAs boycotted Kithure Kindiki's call, rejected Kithure Kindiki's call for a meeting in Karen?
Kabla tujaweza kuangazia hilo, wacha tu niweza kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unanipata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Hichi ndicho kituo ambacho tuna discuss siasa ambazo zinaendelea katika taifa letu la Kenya. Hakuna mahala ambapo unaweza ukapata siasa kwa lugha ya Kiswahili. Sijakataa kuna channels zingine za kuzungumzia siasa. Kwenye zile channel wanazungumza Kizungu, na mimi nikaona ni vizuri tuzungumze Kiswahili. Mimi ninajivunia kwamba hichi ndicho kituo cha kwanza hapa nchini ambacho kinakuchambulia siasa kwa lugha nyepesi ya Kiswahili ambayo inaeleweka na Wakenya wote. Kwa hivyo unaweza ukaendelea kupiga subscription mpenzi mtazamaji, uendelee kushare content zetu wapenzi watazamaji, ili tuendelee kukaa familia kubwa. Vile vile wacha niweze kumshukuru Bwana Joel Ngige kutoka upande wa Marekani kwa kahawa pamoja na datas ambazo aliweza kutusukumia. By the way, Joel ameweza kutulipia wifi ya full month. So huu mwezi Bwana Joel ameweza kutulipia wifi. Akasema kwamba tuendelee kuupload videos. Asante sana Bwana Joel Ngige. I think ni Joel Ngige Kamau kutoka upande wa Marekani. Mwenyezi Mungu akubariki. Nimekueleza kwamba Rais Ruto alikuwa anajaribu kutest nguvu zake Kithure Kindiki, because why would Kithure Kindiki call for Murang'a leaders meeting just a day after Rigathi Gachagua had convened a meeting with some MCAs from Mount Kenya, Murang'a County? It is like William Ruto is testing Kithure Kindiki's power. Reason number one ambayo iliweza kufanya wa MCAs pamoja na wabunge hawakuweza kwenda pale, it is because of the hostile ground. Wananchi wameweza kuhama kutoka kwa serikali ya Bwana Ruto. So some of the MCAs, some of the governor, some of the senator, some of the members of parliament wanataka kuweza kurudi mamlakani 2027. Anyway, wanataka kurudi mamlakani 2027. The more wataendelea kuonekana wakiassociate na President Ruto, the more chances zao za kurudi mamlakani zitakuwa finyu. So kitu ambacho watafanya ni kudisassociate themselves from the government, kwa sababu Kithure Kindiki kipindi ambapo ameweza kuwaita, amewaita kwa niaba ya serikali. Na nielewa mpenzi mtazamaji? Kithure Kindiki kipindi ambapo ameweza kuwaita, amewaita kwa niaba ya William Ruto, na wale wananchi wameweza kukataa, kumaanisha kwamba sasa wale MCAs ambao wanawawakilisha wananchi, they are expressing the views from the ground. They don't want to associate themselves with the government. And that is the reason as to why they rejected the call. Only 2 MPs with one nominated and the other is a senator. Sasa William Ruto totally ameweza kuisha. So because ground wameweza kuhama kutoka kwa serikali, hawataki kusikia mambo ya serikali, and that is the reason as to why wale hawakuenda kwenye mkutano wa Kithure Kindiki. Ground imeweza kuhama kutoka kwa serikali kwa sababu hawajaweza kutimiza ahadi za kampeni, ushuru umeweza kuongezwa, nyumba zinabomolewa hapa na pale za wananchi, serikali hii haina mwelekeo, kila saa ni kudanganya wananchi, wametenga, wametengua, wameweka kando. Sasa imefika mpaka penye MCAs wameanza kusoma ground, wakasema kwamba okay, kama wananchi wamekataa, mimi nikiendelea kuonekana na serikali kumaanisha nitaenda nyumbani. Nani hata atataka kuweza kuharibu mahala ambapo anapata unga kila siku? Hakuna, hakuna kabisa. Of all the people, Ndindi Nyoro akakosa. Hiyo ni ishara kwamba Ndindi Nyoro hataki uhusiano wa serikali. Number 2, I think it is because of Rigathi Gachagua's impeachment. Yes.
Kile kitendo cha kidogo tu, hii taa bana inaniletea matatizo hapa. Si mtu mmoja atununulie taa ya 5,000. Kama mko na uwezo, si mtununulie taa ya 5,000 moja hapa. Hii kitu itakuja kunichoma hapa bure. Aha, kamekuwa. Lazima ukapembeleze bwana. Reason number 2, I think it is because of Rigathi Gachagua's impeachment. Let the truth be said that baada ya Gachagua kuweza kuondolewa mamlakani, kuna wale ambao hawakuweza kufurahishwa, wananchi hawakuweza kufurahishwa, viongozi hawakuweza kufurahishwa. Nao wale ambao hawakuweza kufika kwenye ule mkutano wa Kithure Kindiki, they are team Rigathi Gachagua. Nanielewa? They are team Rigathi Gachagua. Wananchi walikuwa wameambiwa kwamba hawataweza kumtesa Rigathi Gachagua. The fact that jinsi ambavyo Rigathi Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani eti kwa sababu alikuwa anatetea eneo la Mlima Kenya halikuweza kuwafurahisha wananchi. Kile kitendo kikafanya wananchi wakahama kabisa kutoka kwa serikali. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Sasa because of Rigathi Gachagua's impeachment, hawa wabunge, hawa MCAs wameweza kusoma ground, wakakata kwenda kwa mkutano wake Kithure Kindiki. Finally, according to my thinking, sababu ni nyingi ambazo zinaweza zikawa, lakini nimeweza kuchagua tatu. Finally, sababu ambazo ziliweza kuwafanya kutoenda, wanataka kuweza kuonyesha, tunahitaji kwa Kiswahili, kwa Kizungu najua tunasema kwamba they want to show their loyalty to Rigathi Gachagua. Because let's face it, hawa ambao waliweza kuitwa kuelekea upande wa Karen na Kithure Kindiki wamekuwa wakitembea na Rigathi Gachagua. MCAs wamekuwa nyumbani kwake Rigathi Gachagua, wakaweza kumwambia kwamba watatembea naye pamoja. Alafu kidogo kidogo tena waache Gachagua waende State House, yani Karen. Inaonekana kwamba walikuwa wanataka kuweza kuonyesha uaminifu wao kuelekea kwa Rigathi Gachagua. Because endapo wale wabunge ambao wanatembea na Rigathi Gachagua, hao MCAs ambao waliweza kutembea kwake Rigathi Gachagua nyumbani, wakaweza kufanya kikao na yeye, tena wangeonekana upande wa Karen kwenye kikao naye Kithure Kindiki, ingeonekana kwamba wanacheza pande mbili na kingewaramba. So wakaamua kuonyesha uaminifu wao kuelekea kwa Rigathi Gachagua, loyalty. And sometimes they do say that loyalty pays. But ladies and gentlemen, why do you think these 54 MCAs and the 5 MPs boycotted? Because number 4, wacha niweze kuinject hii mbio mbio. Number 4, most of these MPs, most of these MCAs waliweza kukosa kuenda upande wa Karen ili kuepuka kuitwa wasaliti. Because mtu yeyote mwenye siku hizi anafanya kazi na serikali anaitwa msaliti kutoka eneo la Mlima Kenya. So kitu ambacho waliweza kukwepa, hawataki kuitwa wasaliti. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.